Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya ziara rasmi nchini Kenya kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Hii ni ziara rasmi ya kwanza ya Mheshimiwa Rais Samia nje ya nchi tangu alipoingia madarakani katika wadhifa wake wa rais tarehe 19 Machi mwaka 2021, baada ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia tarehe 17 Machi mwaka 2021. Ziara ya Mheshimiwa Rais Samia nchini Kenya imekuwa ni ya kipekee kutokana na kwanza, shauku kubwa ambayo wananchi wa Kenya walikuwa nayo na upendo mkubwa waliomwonyesha tangu alipowasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi kwa kutumia ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL akiwa njiani kutoka uwanja wa ndege kwenda Ikulu, na katika matukio yote ya mapokezi, mazungumzo na hotuba alizozitoa. Makala hii inakuletea kwa muhtasari tu yaliyojiri katika ziara hiyo na inaletwa kwako nami Gerson Msigwa kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Tuanze na mapokezi rasmi yaliyofanyika katika Ikulu ya Nairobi ambapo Mheshimiwa Rais Samia alikagua gwaride rasmi na kisha kupigwa mizinga 21 kwa heshima yake. Baadaye akafanya mazungumzo ya faragha na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Kenyatta na kufuatiwa na mazungumzo rasmi. Baada ya mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Samia na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Kenyatta wakazungumza na wananchi kupitia vyombo vya habari, ambapo Mheshimiwa Rais Samia akamshukuru Mheshimiwa Rais Kenyatta kwa kumwalika kufanya ziara rasmi ya kwanza nchini kwake. Akamshukuru kwa salamu zake za pole kufuatia kifo cha hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na akaelezea jinsi mazungumzo hayo yalivyofanyika kwa mafanikio makubwa na matarajio ya kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Kenya katika kipindi chake cha uongozi wa awamu ya sita.
Ndugu wanahabari, niseme kwamba muda mfupi uliopita tumetoka kufanya mazungumzo na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Tumejadili mambo mengi kama alivyosema mwenyewe. Ninalotaka kuliweka msisitizo ni lile linalohusu kukuza na kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa yetu mawili. Na hili ndilo jambo la msingi kama alivyosema, Tanzania na Kenya sio tu majirani, lakini ujirani wenyewe ni wa kindugu. Alisema pia kwamba ukiangalia mipaka inayozunguka Kenya, mpaka wao na Tanzania ndio mkubwa kuliko mipaka ya nchi nyingine zote. Lakini kwenye mpaka huo wale wanaoishi mipakani wako Tanzania, wako Kenya, nao wote ni ndugu. Kwa hiyo uhusiano wetu ni wa kindugu. Kama mnavyofahamu, nchi zetu mbili sio tu majirani, kama nilivyosema, ni marafiki na ndugu, na kutokana na urafiki tulionao tumewezesha kukuza ushirikiano wa kiuchumi. Kwa mfano, wakati wa mazungumzo yetu nimemwarifu kaka yangu Rais Kenyatta kuwa Kenya inashika nafasi ya 5 kwa uwekezaji ndani ya nchi ya Tanzania, ikitanguliwa na mataifa mengi kutoka nje, lakini ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Kenya ni ya kwanza na kiulimwengu inashika nafasi ya 5.
Naye Mheshimiwa Rais Kenyatta akamshukuru Mheshimiwa Rais Samia kwa kufanya ziara hiyo nchini Kenya na kumhakikishia kuwa yeye na nchi yake wapo tayari kuimarisha uhusiano na ushirikiano uliopo na Tanzania, hususan katika masuala ya uchumi, ikiwemo kuondoa vikwazo vyote vinavyosababisha kusuasua kwa biashara hasa katika vituo vya mipaka ya Tanzania na Kenya.
Safari hii yako inatupatia nafasi ya kurenew bilateral relations zetu, na sisi kwa upande wetu tunataka tukuhakikishie ya kwamba taifa la Kenya na serikali yangu itakuwa wa mstari wa mbele kufanya pamoja nawe na serikali yako kuhakikisha ya kwamba umoja wetu, haswa umoja wetu kama mataifa ya Afrika Mashariki, umoja wetu kama nchi jirani utaendelea kuimarika Na uwe uhusiano wa kudumu na ambao utakuwa wa manufaa kwa wananchi wa nchi zote mbili.
Baada ya kuzungumza na wananchi, Mheshimiwa Rais Samia akaelekea katika viwanja vya Bunge jijini Nairobi, ambako akaweka shada la maua katika kaburi la muasisi wa taifa la Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta, lililopo kando ya jengo la Bunge. Nyakati za jioni, Mheshimiwa Rais Samia akahudhuria dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Kenyatta, ambapo viongozi hao wote wawili wakatakiana heri katika majukumu yao na kusisitiza dhamira yao ya kukuza zaidi uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Kenya wakati wa uongozi wao na hata baadaye.
Shukrani zetu za kidhati kwako wewe Mheshimiwa Rais kukubali mwaliko wetu kuja kuungana pamoja nasi, kututembelea na kupatia nafasi Wakenya na Watanzania kuendelea kuimarisha undugu wetu. Nimesema sana katika yote ambaye nimenena leo ya kwamba kwetu sisi Tanzania sio tu jirani. Tanzania ni ndugu zetu. Watanzania ni ndugu zetu. Na ndipo nilimwambia wakati alifika ya kwamba yangu ni kusema karibu nyumbani. Na mimi sina shaka ya kwamba dada yetu Rais Samia Suluhu ataendelea na ule msimamo wa marais ambao wamemtangulia. Kama vile pia mimi nitaendelea na ule msimamo wa wale pia wamenitangulia mimi, ya kuimarisha uhusiano wetu, biashara kati ya wananchi wetu, na njia zote za kuhakikisha ya kwamba undugu wa taifa hizi zetu mbili utakuwa undugu wa kudumu.
Tanzania na Kenya, kama alivyosema Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, sio tu majirani lakini ni ndugu. Kwa hiyo nilikuwa nawiwa kuona kwamba udugu uliokuwepo, ujirani uliokuwepo lazima tuuendeleze na tuuendeleze kwa nguvu kubwa kwa maendeleo ya jamii zetu za Tanzania na Kenya. Tanzania na Kenya ni majirani pia kama ilivyosema na marafiki, lakini ujirani na urafiki wetu hautokani na kuunganishwa na bahari au bahari ya Hindi pamoja na ziwa Victoria. Lakini sisi pia ni ndugu. Hii ndio maana haishangazi kuona kuwa Wamasai wa Kenya na Wamasai wa Tanzania, kuna Wadigo wa Kenya, kuna Wadigo wa Tanzania, kuna Wakuria wa Kenya na Wakuria wa Tanzania, kuna Wajaluo wa Kenya na Wajaluo wa Tanzania, na makabila mengine madogo madogo. Hayo niliyotaja ni makubwa. Kwa hiyo ukiona hayo unaona kabisa kwamba hapa sio tu ujirani wa mipaka, lakini kuna udugu wa damu ndani yake. Na kutokana na udugu huo, nimeamua kuja Kenya kuhakikishia ndugu zetu wa Kenya katika kipindi changu cha uongozi nitaendeleza uhusiano na ushirikiano wetu hususan kwenye nyanja za kiuchumi. Kama mnavyofahamu, kwenye dunia ya sasa uhusiano baina ya mataifa umejikita zaidi kwenye masuala ya kiuchumi. Hivyo basi sisi nasi masuala mengine ya kijamii na hayo yanakuwa taken care naturally kwa sababu ya udugu wetu, lakini kiuchumi lazima tuweke mipango thabiti.
Siku iliyofuata Mheshimiwa Rais Samia akakutana na mjumbe maalum wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Balozi Xiang Huang aliyewasilisha salamu za Katibu Mkuu Mheshimiwa Antonio Guterres, ambaye amesema Umoja wa Mataifa wanayo matumaini makubwa na uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia katika kuiongoza Tanzania na kuendeleza ajenda za ukanda wa maziwa makuu ambazo ni kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi na pia kuendeleza juhudi za kulinda amani na kuimarisha usalama. Ameipongeza Tanzania kwa mchango na ushirikiano mkubwa inaotoa kwa Umoja wa Mataifa katika juhudi za kulinda amani na kuimarisha usalama katika maeneo yote yenye mapigano na makundi yanayohasimiana, na ameahidi kuwa umoja huo utaendelea kushirikiana na Tanzania kulinda amani ili maendeleo ya jamii na uchumi yastawi. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Samia amepokea salamu za pole na pongezi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Mheshimiwa Guterres, na amemhakikishia kuwa serikali itaendelea kushirikiana na umoja huo katika juhudi za kulinda amani na usalama katika ukanda wa maziwa makuu. Mheshimiwa Rais Samia amesema hali ya ulinzi na usalama na demokrasia nchini Tanzania ni nzuri, na ameomba Umoja wa Mataifa kuendeleza jitihada za kulinda amani na usalama katika maeneo yote yenye matatizo. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia ametoa wito kwa umoja huo kuushawishi Umoja wa Ulaya EU kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Burundi. Baada ya kukutana na Mheshimiwa Balozi Huang, Mheshimiwa Rais Samia na Mheshimiwa Rais Kenyatta wakahutubia jukwaa la wafanyabiashara wa Kenya na Tanzania waliofanya kongamano lao katika jiji la Nairobi. Akizungumza katika kongamano hilo, Mheshimiwa Rais Samia amewahakikishia wafanyabiashara hao kuwa serikali ya awamu ya sita anayoiongoza imedhamiria kufungua milango zaidi kwa sekta binafsi kuwekeza nchini Tanzania ili wakuze biashara zao, wawekeze katika sekta mbalimbali zikiwemo viwanda, kilimo na ujenzi, na pia ameahidi kufanyia kazi vikwazo vyote ambavyo vinasababisha ugumu katika ufanyaji wa biashara. Akaelezea kufurahishwa kwake kutokana na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kumhakikishia kuwa Kenya nayo ipo tayari kukuza zaidi uhusiano wake wa kiuchumi na Tanzania, na akazikonga nyoyo za wafanyabiashara hao kwa kauli yake akisema, mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu ya kuondoa vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi.
Tanzania is ready to receive business community from Kenya. Our doors are open for consultation, kama Mheshimiwa Rais alisema, and our hands are open, ready to hug you and cooperate. My government is more than ready to serve as a bridge for paving the way for a cooperation between our two business communities from our two countries. Having said all this, I look forward seeing an implementation of the agreed affirmative actions which arise from this forum. And you said it right that you are ready to go now, and I say go. Go and complement your efforts and not going to unnecessarily compete and complicate things. So go, cooperate, and do the business. Mna bahati kwamba nchi zetu mbili, upande mmoja kuna uhuru wa kufanya biashara na upande mwingine kuna suluhu. Suluhu ya kuondosha vikwazo vya biashara. Kwa hiyo sasa mshindwe nyinyi.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Kenyatta amesisitiza kuwa Tanzania na Kenya hazipaswi kushindana katika biashara bali kushirikiana kukuza zaidi biashara na uwekezaji kati yake ili kuzalisha ajira, kupata fedha za kutoa huduma za kijamii na kukuza ustawi wa wananchi. Amewaruhusu wafanyabiashara wa Tanzania kuingia nchini Kenya na kuwekeza bila sharti la kuwa na visa ya biashara, na amewaagiza mawaziri wanaohusika kukutana ili kutatua kero zinazokwamisha ufanyaji wa biashara. Mheshimiwa Rais Kenyatta akatoa wiki 2 kwa mawaziri wake kutatua vikwazo vinavyosababisha msururu wa magari katika mipaka ya Holili na Taveta na kumaliza mgogoro unaosababisha kuzuiwa kwa mahindi ya kutoka Tanzania kwenda nchini Kenya, na ametaka kuwepo kwa utaratibu utakaoruhusu vibali vinavyotolewa kwenye kila nchi kukubalika katika nchi nyingine.
Tukishirikiana, ushindi ni wa wananchi Wa jamhuri zetu mbili, ushindi ni wa wananchi wa Afrika Mashariki. Sisi tungependa kuona wawekezaji wengi zaidi wa Tanzania wakuje wafanye kazi zao hapa Kenya. Na nataka niseme leo ya kwamba sisi, na hiyo mimi sitagojea mkutano ya waziri, nitasema sasa, wawekezaji wa Tanzania mjue ya kwamba muko na uhuru wa kuleta na kufanya biashara zenu hapa bila kuitishwa business visa, bila kuitishwa work permit. Mufanye kazi nchini Kenya vile munayofanya nchini Tanzania. Haja tu mfuate sheria na kanuni ambazo zimewekwa na zile ambazo wenzenu wa Kenya pia lazima wazifuate. Lakini karibuni sana, na tutajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba tumerahisisha njia zenu zote za kufanya biashara zenu. Ingine, na hiyo pia tulisema pamoja na Mheshimiwa Rais jana, hii mambo ya mawaziri kugojea ati sijui mpaka mkutano uitwe, sijui mtu aende avae suti yake, sijui akuje aseme sasa tuna agenda, sijui sasa wakae waseme sasa tuende item moja ya pili, wacha tuulize wakili, badala ya kukaa na wakunywe chai waseme ni nini ambayo tunaweza kufanya kutatua shida za wenzetu. Jameni, tuwataka mawaziri jameni, mtoke ofisini, mtembeleane, mutatue shida ambazo wafanyibiashara wetu wanazo, ndio msaidie wakulima wetu, ndio msaidie wafanyibiashara wetu, kwa sababu mkiwasaidia wafanikiwe, hiyo ni kazi kwa vijana wetu, hiyo ni uchumi wetu utapanda, hiyo ni kodi tutaweza tupate, tuendelee kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kuweka mahospitali na mambo mengine ya manufaa kwa wananchi wetu. Mimi ningependa nitaje mawili ambayo itatendeka, na hiyo nataka itendeke wiki hii na wiki ijayo. Ya kwanza ni mawaziri ambao wanahusika, mwende mutatue ile jam ambayo iko kule Taveta Holili, ambayo iko pale Namanga, magari iweze kutembea. Kama ni certificate za COVID na nini, jameni, mawaziri wa afya wakae wajue vile wanaweza kufanya certificate ikiwa issued Tanzania. Kama mtu amekuwa checked Tanzania, basi hiyo certificate iwe sawa kwa aingie Kenya na vice versa, ndio watu wafanye biashara zao. Ya pili ni hiyo mahindi ambayo imelala hapo mpakani. Waziri, mimi nakupatia wiki 2 yote iwe imefunguliwa na hiyo maneno ishe, kwa sababu hatutaki, kuna haja ya kuumiza watu yetu jameni, au ni namna gani? Tumekubaliana wewe? Ni hivyo.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara, likafuatia tukio lililosubiriwa kwa hamu kubwa na wananchi wengi wa Kenya, ambalo ni kuhutubia bunge la Kenya lililowajumuisha wabunge wa bunge la taifa na wabunge wa bunge la seneti. Wakati wote wa hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia katika bunge hili ilikuwa ni kumpongeza na kumuunga mkono. Mheshimiwa Rais Samia, ambaye amekuwa rais wa pili wa Tanzania kulihutubia bunge la Kenya, akitanguliwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, amewashukuru maspika wa bunge na wabunge wa Kenya kwa kukubali awahutubie, na amebainisha kuwa huo ni uthibitisho wa udugu, urafiki, ujirani na nia njema ya wabunge na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kukuza zaidi uhusiano uliopo na Tanzania. Katika hotuba hiyo, Mheshimiwa Rais Samia akasema haoni sababu ya Tanzania na Kenya kushindana, bali anaona fursa ya kushirikiana zaidi katika uchumi, kwa kuwa uhusiano wa nchi hizi ulioanza tangu miaka 56 iliyopita sio wa hiari, kutokana na kufungamanishwa na uhusiano wa damu kwa jamii zilizo pande zote mbili, historia kutokana na kuwepo kwa uhusiano hata kabla ya uhuru, Na jiografia kutokana na kuwa na mpaka mrefu na maeneo yenye rasilimali zilizoungana ikiwemo hifadhi za wanyama.
Uhusiano wa Tanzania na Kenya ni wa kipekee sana. Ni uhusiano uliofungwa katika mafundo matatu. Fundo la kwanza ni udugu wa damu kati ya wananchi wetu wa pande mbili ambao hauwezi kutenganishwa na mipaka ya kuchorwa kwenye ramani. Makabila ya pande mbili za mpaka yanaingiliana na watu wake ni wale wale wamoja. Tanzania inapakana na nchi 8, lakini ni nchi ya Kenya pekee ndiyo ambayo tuna jamii nyingi au nyingi zaidi zilizopo katika pande mbili za nchi zetu. Kwenye ukumbi huu wa Bunge, nadhani ndani hapa kuna wakina Otieno, kuna wakina Boke, kuna wakina Namelok kama ilivyo Tanzania. Lakini pia kuna akina Kilonzo na akina Kioko kama ilivyo Tanzania. Lakini zaidi kuna Muhammad Faki Mwinyihaji. Huyu ni seneta wa Mombasa, lakini hili ni jina safi la Kizanzibari. Kwa hiyo hatuwezi kutengana. Hii ni mifano michache tu. Fundo la pili ni historia. Kabla hata ya kuanzishwa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka 1967, nchi zetu mbili hizi tayari zilishakuwa chini ya East African Common Service Organization au EACSO, zikiwa chini ya utawala wa kikoloni wa Waingereza. Huduma zetu muhimu, miundombinu yetu na chumi zetu zilifumwa pamoja kabla hata nchi zetu hazijapata uhuru. Fundo la tatu ni jiografia. Mwenyezi Mungu amejalia nchi zetu mbili hizi kuwa majirani. Tuna mipaka ya baharini na mipaka ya ardhini, na hata ekolojia yetu ni moja. Ndio kusema kuwa hata wanyama pori wetu ni ndugu na ni majirani. Kuna wale wanyama pori wa nani wale? Wanakuja kupata mimba Kenya, wanazalia Tanzania. Sasa ingekuwa wanyama wana uraia, wangekuwa raia wa wapi? Wakitoka Serengeti wanaingia Masai Mara, kwa hiyo ni pale pale. Lakini siku hizi hata tausi wetu walioko Ikulu Tanzania wana ndugu zao Ikulu ya Nairobi. Kwa hiyo ni kusema kwamba kama tausi na wanyama wana undugu, sisi wanadamu tunatengana wapi? Hatuna pa kutengana. Sasa kutokana na ukweli huu, ushirikiano wetu si wa hiari, bali ni wa lazima, kutokana na kanuni ya uasili wa undugu ambao Mwenyezi Mungu ameuumba. Ushirika na ujirani, yote yanatufanya tuwe pamoja. Hili hatuna uwezo nalo la kubadilisha, hili la maumbile hili. Lililobaki, ama tupendane au tuchukiane, tuzungumze au tununiane, hatuwezi kukwepa kutokana na mafundo haya matatu tuliyoyaweka pamoja au tuliyowekwa nayo pamoja. Tunategemea kwa kila hali, tunategemeana kwa kila hali, iwe kheri au iwe shari, iwe neema au iwe dhiki, tunategemeana. Panapotokea ukame Tanzania, njaa inabisha hodi Kenya. Panapotokea uzalishaji wa viwanda ukisimama Kenya, bidhaa zinakosekana Tanzania. Kwa hiyo tunategemeana. Hivyo hapana budi ila tupatane na tuelewane ili tuishi kwa pamoja kwa neema na furaha. Waheshimiwa maspika, waheshimiwa maseneta na wabunge, binafsi huwa nashangazwa sana na wale ambao wanadhani kuwa eti Kenya na Tanzania ni washindani.
Na hivyo uhusiano wetu unapaswa kuwa wa kuhasimiana na kukamiana. Na washangaa wanaodhani kuwa Kenya peke yake ama Tanzania peke yake inaweza kuendelea bila mwenzake. Mbaya zaidi ni kule kuamini kwao kwamba hilo linawezekana tu mmoja wetu kumwangusha mwenzake. Hawa ni watu wenye mioyo ya choyo, maono mafupi na akili mbovu. Ni bahati mbaya kuwa watu hawa wapo katika pande zote mbili, Kenya na Tanzania. Hutokea pia wachache wao sana wakawa ni watumishi wa serikali zetu na hata wanasiasa wa pande mbili za nchi zetu. Bahati nzuri tu ni kuwa si wengi, na ndiyo maana uhusiano wa nchi zetu mbili unatimiza miaka 56 sasa. Ukiacha ule uwasili, lakini ule wa kiserikali ni miaka 56 sasa. Kwangu mimi na katika awamu yangu ya uongozi, nitahakikisha kuwa Kenya inabaki kuwa ndugu, jirani, mshirika wa mkakati na mbia.
Pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendeleza miradi ya ushirikiano ikiwemo ujenzi wa barabara, ujenzi wa bomba la gesi la Dar es Salaam Mombasa, ujenzi wa njia ya umeme ya kilovoti 400 kutoka Singida Tanzania kwenda Kenya, kukamilisha vituo vya huduma za mpakani yani one stop border posts, na amesisitiza kuwa yeyote anayefikiria kuichonganisha Tanzania na Kenya ajue uhusiano wa nchi hizi ulikuwepo, upo na utakuwepo sana.
Ujenzi wa miundombinu ya pamoja ni sehemu ya jitihada zetu za kuimarisha mashirikiano yetu ya kiuchumi na kimkakati. Miradi hii inajumuisha kwa uchache miradi ifuatayo. Kwanza ni ujenzi wa barabara ya lami kutoka Lamu Mombasa kupitia Tanga Bagamoyo hadi Dar es Salaam yenye urefu wa kilomita 454 chini ya programu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya kuendeleza miundombinu ya barabara kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika ushoroba wa Pwani, yani Coastal Corridor, kwa upande wetu tuko mbioni kukamilisha ujenzi wa kipande cha Pangani Bagamoyo na barabara za lami zenye urefu wa kilomita 124.5, na tayari tumekwisha pata fedha kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika. Jana nilikuwa na mazungumzo na kakaangu Uhuru, naye anamalizia mazungumzo ya kupata fedha ili kazi hii ianze kwa upande wa Kenya na tukutane pale kwenye mpaka. Mradi wa pili ni barabara ya Arusha Holili Taveta Voi yenye urefu wa kilomita 260. Mradi huu ni sehemu ya mradi wa maendeleo ya barabara ya Arusha Namanga Athi River iliyofunguliwa rasmi mwaka 2012. Mradi huu unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza imeshakamilika, sasa tunajipanga kuendelea na awamu ya pili ya mradi huu. Mradi wa tatu, tunavyo vituo vya huduma za pamoja mpakani vya Namanga, Namanga OSBP na Holili Taveta OSBP. Vituo hivi vimerahisisha shughuli za biashara mipakani na uvukaji wa watu. Nafurahi kuona vituo hivi vimekuwa chachu ya shughuli za kiuchumi katika maeneo ya mipaka yetu. Tunaendelea na mchakato wa kukamilisha mifumo ya vituo vya Horohoro, Lungalunga na Sirari Isebania ili navyo viweze kutoa huduma kwa wepesi na kwa ufanisi. Mradi wa nne ni wa kusafirisha umeme mkubwa wa kilovolt 400. Kwa upande wa Tanzania, mradi unahusisha ujenzi wa njia ya kusafirishia umeme kutoka Singida hadi Namanga, ujenzi wa kituo kipya cha kupozea umeme mjini Arusha na eneo la Legumur na upanuzi wa kituo cha kupozea umeme cha Singida. Kwa upande wa Kenya, mradi huu unahusisha ujenzi wa njia ya umeme msongo wa kilovolt 400 inayojengwa kutoka kituo cha kupozea umeme cha Isinya hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 94 inayounganishwa na njia ya umeme inayojengwa upande wa Tanzania. Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Shirika la Maendeleo la Japani zimekubali kugharamia miradi hiyo.
Mradi mwingine, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, serikali zetu mbili zitaanza kutekeleza mradi wa bomba la gesi kuitoa gesi Dar es Salaam hadi Mombasa. Mazungumzo ya kutafuta fedha kwa ajili ya mradi huo yanaendelea na tunatarajia yatakamilika mapema inavyowezekana. Ndugu zangu maseneta na wabunge, mtakubaliana nami kuwa kwa ukubwa wa miradi hii, gharama zake na muundo wake unalazimisha nchi zetu mbili kushirikiana kujenga miradi hiyo. Ni ishara tosha kuwa uhusiano wetu si wa kuishia kesho wala kesho kutwa wala mtondogoo. Serikali zetu zinafanya uwekezaji huo kwa kuamini kuwa uhusiano wetu upo vizuri na utaendelea kuwepo daima. Hivi ndivyo majirani na ndugu walioshibana wanavyoishi. Yeyote anayefikiria ama kudhamiria kuleta uhasama baina yetu, ujumbe kwao ni kuwa Tanzania na Kenya tulikuwepo, tupo na tutaendelea kuwepo. Iwe kiangazi iwe masika, Tanzania na Kenya tupo.
Amewataka wabunge hao kuwaongoza wananchi katika kuimarisha uhusiano huo badala ya kuudhoofisha, na kwamba hata yeye amefanya ziara hiyo ili kurekebisha maeneo yote ambayo yalikuwa yanalegalega, jambo ambalo limefanikiwa sana baada ya mazungumzo yake na Mheshimiwa Rais Kenyatta.
Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ninayoiongoza ni kudumisha mazuri ya awamu zilizopita, kuyaendeleza mema yaliyopo na kuleta mazuri mengine mapya. Hivyo nimekuja kuahidi kuwa chini ya uongozi wangu, mimi na wenzangu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutafanya kila linalowezekana kuimarisha uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Kama kuna linalolegalega au uhusiano wetu kama unasuasua, basi nimekuja hapa Kenya ili kupakazia. Nimekuja Kenya ili kukazia yale ambayo yamelegalega, na nimekuja kuyanyoosha yale ambayo yalikuwa yamejipinda pinda hivi. Leo mtasoma Kiswahili. Waheshimiwa wa Spika na waheshimiwa maseneta wa Bunge, Tanzania na Kenya ni wanachama na waasisi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Nchi zetu mbili ndizo zenye eneo kubwa kijiografia na idadi kubwa ya watu na milango pekee ya bahari kwa nchi zingine za Afrika Mashariki. Ukweli huu unakuja na wajibu na dhima kubwa kwa nchi zetu mbili. Uhusiano wa nchi zetu mbili ukishamiri, Afrika Mashariki nzima itashamiri. Biashara kati yetu ikistawi, Afrika Mashariki nzima inastawi. Hivyo basi, hatuna budi nchi zetu mbili kutambua wajibu wetu na dhima yetu hiyo kwa upande huu Mungu alikotuumbia Afrika Mashariki. Tunapaswa tutambue kuwa kila mara tunapotokea kuelewana, kila mara panapotokea kutoelewana kati yetu, tunadhoofisha jumuiya ya Afrika Mashariki. Bila kukusudia, tunajikuta pia tunaathiri kasi ya utangamano wa Afrika Mashariki. Hivyo hatuna budi kuendelea kuelewana. Nikiri kwamba kuna nyakati ambapo ushirikiano wa Afrika Mashariki ulijaribiwa, ambapo baadhi ya matukio, kauli na vitendo vyetu viliweka majaribuni mahusiano yetu na kuupima uimara wa dhamira zetu za kuendelea na safari yetu ya utangamano. Ninachofarijika ni kwamba katika nyakati zote hizo, kwa busara za viongozi waliotutangulia na kwa uimara wa mafundo ya uhusiano wetu, tulishinda na dhamira yetu iliimarika zaidi. Uchungu wowote uliojitokeza pale ambapo tulijaribiwa ulikuwa ni uchungu wa uzazi na sio uchungu wa maradhi, kwa maana kwamba uchungu wa uzazi unaishia kupata mtoto na unaleta furaha kwenye familia, lakini uchungu wa maradhi unaishia kwenye kifo. Kwa hiyo sisi tunapokerana Huo uchungu wa uzazi. Tukae tuzungumze na tupate mtoto amani, tuendelee na uhusiano wetu.
Pepo ya dunia ni mama alonizaa kanilea, kanifunza kila jema ya akhera na dunia. Naombea salama awe na njema afya, na ifikapo hatima vyema kujiondokea. Namuombea salama awe na njema afya, na ifikapo hatima vyema kujiondokea. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama. Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani. Wewe ni pumbao langu niingiapo tabuni, wewe ndiye nuru yangu nipoteapo gizani. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwenguni. Nakuombea kwa Mungu asubuhi na jioni, ubarikiwe mamangu, uwapo ulimwenguni. Pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia, pepo ya dunia ni mama.
Naam, hayo ni kwa kifupi tu juu ya yaliyojiri katika ziara rasmi ya siku mbili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyoifanya nchini Kenya kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Ziara hii imeleta matumaini na faraja kubwa kwa wananchi wa Kenya, na bila shaka matokeo ya kukua kwa uhusiano na ushirikiano kati ya nchi hizi mbili majirani yataanza mara moja kwa faida ya wananchi wa pande zote mbili. Hongera Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta. Mwisho wa makala hii kwa leo. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa ninayekuaga kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajibu kazi.